Karibu tena kwenye uchambuzi wetu wa kina maalum kwa ajili yako leo. Leo tunaangazia tangazo jipya, unajua, linalotikisa kidogo anga za Pi Network. Ni tangazo la tarehe 8 Septemba 2025. Linaelezea hatua yao kubwa inayofuata na tunataka kuichambua kwa undani. Lengo letu ni nini? Ni kukupa picha kamili tena kwa haraka kuhusu ushiriki wao unaokuja. Wanashiriki kwenye mkutano mkubwa sana wa crypto Token 2049. Tunataka tuelewe vizuri si tu nini hasa kinatokea, lakini pia kwa nini hili ni jambo muhimu, na zaidi lina maana gani kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana. Hebu tuanze basi.
Hasa. Na tangazo lenyewe lina mambo mawili makubwa tunayoyaangalia. Kwanza kabisa ni kuhusu mmoja wa waanzilishi wao, Dr. Fan, kupata nafasi ya kuzungumza kwenye tukio hilo. Tukio lenyewe lina hadhi kubwa sana. Na pili, Pi Network wenyewe kama taasisi kuwa wadhamini, tena wadhamini wa dhahabu. Haya sio mambo madogo madogo, unajua. Tutaangalia maana ya ishara hizi zote kwa mwelekeo wa Pi Network na pia jinsi inavyoweza kuathiri au labda kuonyesha mwelekeo wa Web3 kwa ujumla.
Sawa kabisa. Basi tuanze na hilo la kwanza ambalo limeleta gumzo kidogo. Dr. Chengdiao Fan ambaye anajulikana kama mmoja wa wale waanzilishi wawili wa Pi Network amethibitishwa rasmi kuwa mzungumzaji pale Token 2049. Hii ni hatua kubwa kwa Pi, sivyo? Yaani haijazoeleka sana.
Kabisa, sio kawaida, hasa ukiangalia historia yao. Unajua, wamekuwa kama wamejifungia kidogo kwenye mfumo wao. Na sio tukio la kawaida tu. Mkutano wenyewe utafanyika Singapore tarehe 1 na 2 Oktoba mwaka 2025, na tangazo linatupa namba ambazo zinavutia. Wanatarajia zaidi ya wahudhuriaji 25,000. Hebu fikiria wingi huo wa watu. Alafu kuna wazungumzaji karibu 300 na waonyeshaji zaidi ya 500 kutoka duniani kote. Yaani hapo tunazungumzia kiwango cha kimataifa haswa.
Wahudhuriaji 25,000. Hiyo ni idadi kubwa kweli. Na taarifa inaeleza sio tu wingi, bali aina ya watu. Tunazungumzia waanzilishi wa miradi mingine mikubwa ya crypto, watendaji wakuu wa makampuni, VCs, yale wawekezaji wakubwa, wasanidi program, wale wabobezi na hata watunga sera. Kwa hiyo ni kama sehemu ambayo ubongo mzima wa Web3 unakutana, ni kama kitovu chake.
Ndiyo, na huo ndio umuhimu wake hasa kwa Pi Network. Sio tu jukwaa la kwenda kuongea na kuondoka. Ni mahali pa kukutana na watu muhimu, watu ambao wanaweza kuwa washirika baadaye au wawekezaji, au hata wakosoaji ambao wanahitaji kusikia moja kwa moja kutoka kwa uongozi wa Pi. Unajua? Na pembeni ya majukwaa rasmi, tangazo linataja kuna matukio mengi, mikutano midogo isiyo rasmi, unajua zile meetups, mashindano ya coding kama hackathons, warsha za kielimu. Ni fursa kubwa ya kujenga mahusiano na pia kuonyesha kile wanachokifanya kwa hadhira ambayo labda imekuwa ikiwasikia tu kwa mbali, yani hawajawahi kuona kwa karibu.
Hapo sasa, hilo ndilo swali kubwa naamini. Dr. Fan atazungumza, sawa, lakini atasema nini hasa? Hasa ukizingatia Pi imekuwa ikifanya mambo yake kimya kimya kwa muda mrefu. Tangazo linatupa kidokezo kidogo. Linasema atajikita kwenye matumizi halisi ya crypto na blockchain katika jamii na pia jinsi teknolojia hizi zinavyoweza kuleta matokeo yanayoonekana. Hii inasikika kama kauli mbiu yao kuu sasa.
Ambao unajua, mara nyingi unakosolewa. Wanasema una miradi mingi ambayo haina matumizi dhahiri. Ni kama kubahatisha tu. Kwa hiyo Dr. Fan kuzungumzia hili moja kwa moja, tena kwenye jukwaa kubwa kama Token 2049, ni kauli yenye uzito. Tangazo linaongeza pia ataangazia changamoto za sasa za Web3, labda ugumu wa kufikia watumiaji wa kawaida au yale masuala ya sheria na udhibiti, unajua. Na pia atazungumzia jinsi Pi inavyojaribu kuvuka vile vikwazo. Hii, kama ukifikiria, inawiana moja kwa moja na madai yao ya muda mrefu, madai ya kutaka kujenga crypto kwa watu wa kawaida na kuwa na manufaa yanayovuka ule uwekezaji wa kubahatisha tu. Wanataka kitu kitakachotumika kweli.
Inavutia sana kuona jinsi watawasilisha hoja hiyo mbele ya hadhira ile. Lakini ngoja kidogo, kuna jambo lingine kubwa ambalo limetajwa kwenye tangazo. Sio tu Dr. Fan anayehudhuria na kuzungumza, Pi Network kama taasisi, wao wenyewe watakuwa wadhamini wa dhahabu.
Gold sponsors. Hii ina maana gani hasa? Ni zaidi ya kuwa na logo yao pale, sivyo?
Hiyo sasa ni hatua yenye uzito mkubwa zaidi kimkakati. Kuwa mfadhili wa dhahabu kwenye tukio kama hili, si jambo la bei rahisi. Inaonyesha wameweka pesa kweli na wamedhamiria. Kimsingi inawapa nafasi kubwa zaidi ya kuonekana, kama banda kubwa la maonyesho, labda nafasi nzuri zaidi ya kutangaza bidhaa au huduma zao, uwezekano wa kushiriki kwenye matukio maalum ya wadhamini tu. Hii inaashiria kwamba Pi Network hawaendi Singapore kama wageni waalikwa tu. Wanaenda kama wachezaji wakubwa kwenye jukwaa hilo. Na tangazo lenyewe linasema wazi kabisa, hatua hizi zinalenga kuongeza muonekano wa Pi na kuashiria nia ya mradi kushirikiana moja kwa moja na jumuiya ya kimataifa ya Web3. Ni kama vile wametoka kwenye ile kona yao na sasa wameingia katikati ya uwanja. Wanataka kuonekana.
Hilo linavutia sana kwa mradi ambao unajua umekuwa ukiitwa bustani iliyozungushiwa ukuta na baadhi ya watu. Hii inaonekana kama hatua kubwa ya kufungua milango au labda hata madirisha tu kuanzia. Unafikira hii inaweza kuwa inahusiana na labda shinikizo kutoka kwa jumuiya yao wenyewe? Wanataka kuona maendeleo zaidi, au labda ni maandalizi ya hatua kubwa zaidi kama ile Open Mainnet ambayo inasubiriwa sana?
Hilo ni swali zuri sana na lina pande nyingi. Linaweza kuwa mchanganyiko wa yote hayo, unajua. Kwa upande mmoja, jumuiya ya Pi, wale pioneers, ni kubwa mno. Na bila shaka wanatamani kuona hatua zinazoonyesha mradi unakuwa. Wanataka kuona unatambulika kimataifa. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa upande mwingine, kama kweli wanakaribia Open Mainnet, basi ni muhimu sana kuanza kujenga madaraja, kujenga uaminifu na ule mfumo mpana wa Web3, ili waweze kubadilisha teknolojia, kuvutia wasanii program, hata ili waorodheshwe kwenye masoko ya crypto baadaye. Token 2049 inatoa fursa adimu ya kufanya yote hayo kwa wakati mmoja. Udhamini huu wa dhahabu unaweza kuwa kama njia ya kusema, haya, tupo hapa, tuko serious na tunataka kufanya kazi na nyinyi.
Kumbe. Na tangazo linagusia pia kwamba wanataka kutumia jukwaa hili kushirikiana na jumuiya yao wenyewe pia. Hilo linawezekanaje? Kwani pioneers wengi wataweza kufika Singapore kweli?
Sio lazima iwe hivyo moja kwa moja, unajua. Lakini kwa kushiriki tu kwenye tukio kubwa kama hili, wanawapa wale pioneers wao kitu cha kujivunia, kitu cha kushiriki kwenye mitandao yao. Wanaweza kurusha matangazo mubashara labda, au kutoa taarifa za kina kupitia app yao, kuonyesha kwamba mradi wanaoshabikia unatambulika kwenye kiwango cha juu kabisa duniani. Pia inaweza kuwa fursa ya kukutana na viongozi wa jumuiya za Pi kutoka maeneo mbalimbali duniani ambao labda wataweza kuhudhuria. Kwa hiyo inaimarisha ule uhusiano na jumuiya yao ya ndani, huku wakijenga uhusiano na jumuiya ya nje. Ni kama mkakati wa pande mbili hivi.
Sasa inaeleweka zaidi. Kwa hiyo huu ushiriki ni zaidi ya kuwa pale tu, ni kama statement kubwa kutoka kwa Pi Network. Na wanataka kutumia hii fursa kuelezea mtazamo wao kuhusu matumizi halisi, ujenzi wa jumuiya na mustakabali wa blockchain. Haya ni maneno makubwa kweli. Sasa tunajua nini kitafata? Dr. Fan atazungumza lini hasa, au kutakuwa na matukio gani mengine yanayowahusu Pi pale?
Kulingana na tangazo lenyewe, maelezo zaidi kama vile ratiba maalumu ya Dr. Fan na shughuli nyingine zozote za Pi Network pale kwenye mkutano zitatolewa kupitia njia zao rasmi. Lakini kadri tukio linavyokaribia, hii ni kawaida sana kwa mikutano mikubwa kama hii, unajua. Wanatoa tangazo la awali kwanza, halafu wanajaza maelezo zaidi baadaye. Kwa hiyo kama unafuatilia Pi kwa karibu, basi weka macho kwenye app yao na mitandao yao ya kijamii. Katika wiki zijazo, tutegemee kupata taarifa zaidi.
Sawa. Na tangazo lenyewe linahitimisha vipi ujumbe wake mkuu? Yaani, nini wanataka sisi tuchukue kama jambo muhimu zaidi kutoka kwenye taarifa hii?
Linamalizia kwa kusisitiza kitu muhimu, kwamba uthibitisho huu wa udhamini na ushiriki wa mwanzilishi sio tu habari za kawaida, bali ni hatua muhimu katika ushirikiano unaokuwa wa Pi na mfumo mpana wa blockchain. Angalia neno hilo, ushirikiano unaokuwa, linaonyesha hii ni sehemu ya mchakato mrefu, sio tukio la mara moja tu. Pia linasisitiza kuwa inaashiria nia ya kujihusisha zaidi nje ya mfumo wao wa ndani, Kwa maneno mengine, wanataka kuondoa ile dhana ya kuwa wamejifungia. Wanataka kuonyesha wako tayari kuwa sehemu ya mazungumzo mapana zaidi kuhusu crypto na Web3.
Okay. Ngoja tujaribu kuvuta pumzi kidogo na kukusanya yote haya kwa pamoja. Kwa kifupi sana, tunachokiona hapa ni mmoja wa waanzilishi wa Pi Network, Dr. Chengdiao Fan, atakuwa mzungumzaji mkuu kwenye mkutano mkubwa wa Token 2049 mwezi Oktoba kule Singapore. Atajikita kwenye matumizi halisi ya blockchain. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, Pi Network wenyewe kama taasisi watakuwa wadhamini wa dhahabu wa tukio hilo. Na hii ni hatua inayoonyesha uwekezaji mkubwa na nia yao ya kujitangaza na kushirikiana na ulimwengu mpana Web3. Tumeelewa vizuri?
Hapo umegusa kiini chake kabisa. Na kinachovutia zaidi kiuchambuzi hapa ni yale mabadiliko yanayoashiriwa. Pi Network, unajua, wametumia miaka mingi kujenga jumuiya kubwa sana, kubwa kweli, lakini wamekuwa kwa kiasi kikubwa wamejitenga na miradi mingi ya crypto. Sasa ghafla wanajitokeza kwa kishindo namna hii kwenye moja ya majukwaa makubwa zaidi ya kimataifa. Swali linakuja, je, huu ni mwanzo wa mkakati mpya kabisa wa Pi? Wamebadili gia? Je, wamejiamini vya kutosha sasa na teknolojia yao na ukubwa wa jumuiya yao kuanza kushindana na kujumuika na wengine? Na swali lingine kubwa, je, wataweza kweli kuonyesha hayo matumizi halisi kwa njia ambayo itawashawishi hata watu walio nje ya jumuiya yao, watu ambao labda wana mashaka nao kidogo? Hapo ndipo penye utamu wa kufuatilia.
Kabisa. Na hilo linatuleta kwenye lile swali la mwisho ambalo tunapenda kukuachia wewe msikilizaji wetu ulitafakari. Ukizingatia haya mabadiliko yanayoonekana, Pi Network kujitokeza hadharani zaidi, kuwekeza kwenye matukio makubwa ya kimataifa, kusisitiza matumizi halisi, wewe unadhani hii inaashiria nini hasa kuhusu mwelekeo wao ujao? Je, hii ni ishara kwamba ile open mainnet inakaribia kweli au ni mabadiliko ya jumla tu ya jinsi wanavyotaka kuonekana na kushirikiana katika ulimwengu wa crypto? Na muhimu zaidi, hii inaweza kuwa na athari gani kwako wewe binafsi kama wewe ni painia au labda unafikiria kuwekeza au hata kama unafuatilia tu mienendo ya soko la crypto kwa ujumla? Ni fursa ya kipekee kweli kuona mradi wa aina hii ukibadilika na kujaribu kuchonga nafasi yake katika mfumo wa ekolojia mpana. Tutakuwa tukifuatilia kwa karibu sana kuona nini hasa kitatokea pale Token 2049. Asante sana kwa kuwa nasi katika uchambuzi huu wa kina leo. Tunatumai umepata kitu cha kutafakari. Hadi wakati mwingine.